So guys, msijifanye hamjasikia mmeambiwa you are average thinkers. Msijifanye. So anyway, good afternoon, my average thinkers. My fellow average thinkers. Anyway, one time doing this up, kindly follow me on Instagram and Facebook. Also follow my backup account, Papa to register as a voter if you haven't. Na nawapenda sana. Leo nimeboeka, sijui nini mbaya. Huku kwa kina ndoa hakubambi. Kwa kina ndoa hakufurahishi. Anyway, I think I love the hair. I do love the hair. I love my nails. Oh, and I also love myself. You know. One time.
President William Ruto now says that the problem with Kenyans is average thinking, ordinary thinking, and usual. And he also says that if we are to go far as a country, we have to stop thinking like that. We now have to think properly as a country where we want to be in the next coming years. Stay tuned.
Shida, friends, shida tuko naye Kenya ni average thinking, ordinary, usual. Unless we up our game, unless we up our ambition, unless we think about the extraordinary. And I like the person who prayed here. He said, excellence and integrity in his prayer. We have to begin to think about the excellent. Wachana na hii average. Hii average thinking hii ndio inatuletea hasara. We look at everything, we think it is impossible. We look at that, we think it's impossible. Others did it. Why can't we do it? You know? So I really want to persuade you as citizens of our great country. Let us agree to change Kenya. We can do it. Let me give you one
You are saying we are average thinkers because you think we are so stupid that you can con us again, that you can make Kenya a first world country. You think we are that foolish. And that is why you are saying that we are average thinkers. You know, ati unasema ati tuache ujinga, ati tutoe pesa vile tumetoa ya housing. Ulitulazimisha.
So President Ruto amesema that as Kenyans we could scale up to even greater heights, but the main problem we have is average thinking, ordinary thinking, or usual thinking. If you were to reach levels such as Singapore, the UK, we have to change our thinking from usual to something else. And he says that the president of Singapore talked to him and said he must complete the affordable housing project that he is doing in Kenya, and that he told him that in Kenya he didn't have to force people to move into those houses from slums, unlike Singapore, where the president of that place forced people to move into much better houses. So change your thinking for Kenya to grow.
President William Samoei Ruto calls Kenyans as average thinkers. And he did. He goes ahead and he says that if Kenyans will not stop this average thinking mentality, yani kufikiria ovyo ovyo tu, akili zenye hazina mbele wala nyuma, Kenya will not go far. Tunamuuliza namna gani? Huko mahali Kenya imetoka miaka hiyo yote, ni wewe ulikuwa unipeleka? Usituletee, usituletee. And we are happy as average thinkers.
Nakwambia Kenya watu wa siasa sasa ndio kumeanza kuchangamka sasa. Nakwambia ODM imeamuka. DCP naye amesema halali. Unajua Kalonzo, Kalonzo unajua tangu na baba na kuangaa kamsaliti saliti, wewe tunakuelewa. Mimi natakaga tu chama, lakini huyu DCP Rigathi Gachagua, Gachagua Rigathi Riggy G. Wewe ungefanya tu hivi, ungeacha tu kutumia jina ya mtu, uuze tu sera yako binafsi, ungeonekana mbali. Hebu ongea tusikie.
Nimesikia Kasongo akisema we are average thinkers, it's okay. Wewe endelea kutusi sisi. Continue abusing us. That is why you are saying we are average thinkers, Because you think we are so stupid.
Ongea tena nisikie. Hebu zako sera kwa tofauti na hiyo, hebu ongea yako tena.
So William Ruto, much as you seem to celebrate the death of Raila Odinga, as you have rightly said that you are quite happy.
We kila mahali mpaka useme Kasongo, Kasongo sijui nini. Wachana na Ruto, uza tu sera yako. Kila Mkenya anajua Ruto ni mbaya na tunajua hii ni siasa. Hebu tafutako pia lugha ingine. Kuja na lugha yako sasa tofauti na ya Kasongo tuone. Uzako sera ingine tofauti. Hebu tusikie ODM pia imekuaje leo leo.
Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema, oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Simba. Watashangaa sana.